إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afai kushukuriwa kwa yote. Tukiwa kwenye silsila ya vikao vyetu vya kujibu maswali yenu, leo tuko kwenye kuyajibu haya masuala yanayofuata, tukianza kwa suala hili linalosema: Shekhe, naomba kuuliza, ninafuga kuku na nina majibwa sababu ya security. Sasa majibwa wamebakisha chakula, wale kuku yafaa wakile? Toib, kwanza kuku yafaa wakile? Hata tukisema haifai, kimfano kuku hajui chafaa wala hajui hakifai. Kuku ajua kimpitacho mbele yake ndicho chakula chake. Kwa hivyo ikiwa ni mabaki ya chakula cha majibwa, waweza ukakimwaga kuwamwagia kuku na kuku wa kile, kwa sababu hapo tunalotukua tunachukua wanavyuoni wetu wa fiqhi waliotuambia ikiwa wataka kunchinja kuku, ambako hilo hakufanywi kwetu kwa wengi Waislamu. Hata mimi kinshika kuku nshika kuku kamchinja tu, lakini watu wa fiqhi wasema kuku kwa kuwa kila kimpichacho hula, basi hufungwa siku tatu, kisha ndipo atindwapo. Kwa hivyo kwa ule uchafu uchafu mwingi anaokula, na iwe kwenye jumla ya hiko ni mabaki yalobakishwa na mbwa, ikiwa ni fiqhi inasema hivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sual: Sheikh, niko na suali moja lasema hivi: mtu yuwazini kila mara, je, hukumu yake nini? Sheikh, naomba jawabu. Shukran wabillahi tawfiq. Ulama wetu wasema faman zana marrataini au akthara, yoyote mwenye kuzini mara mbili ama zaidi ya mara mbili, mara nyingi, bimraatin wahidati, kwa mwanamke mmoja, au biakthara min imraatin, au zaidi ya mwanamke mmoja, walam yuqam alayhi alhaddu, wala sisimamishiwe hadi mtu huyu, fa alayhi haddun wahidun biittifaqi alfuqaha, basi ni juu yake kupigwa haddi moja mara moja kwa itifaki ya wanavyuoni wa fiqhi, kwa kuwa amezini na mmoja mara mbili ama zaidi ya mara mbili ama akthar min dhalika, na ikawa hadi haikusimamishwa, basi huyu italazimika apigwe hadi moja biittifaqi alfuqaha, kama fi mawsu'ati alfiqhiyya, kama ilivyo katika hiki kitabu. Wa amma man zana, ama mwenye kuzini, fa uqima alayhi alhaddu, akasimamishiwa haddi, thumma zana marata thaniya, kisha kazini mara pili, fa alayhi haddun akhar, basi ni juu yake apigwe hadi nyingine. Sawaun kana almuzna biha almar'atu alula, sawa awe yule alozini naye ni ule ule mwanamke wa kwanza nafsuha, amimraatun ukhra, ama awe amezini na mwingine. Wa haddu zina mi'atu jalda, haddi ya zina ni mboko 100, wa taghribu am, na kufukuzwa kipindi cha mwaka mmoja.
Idha kana bikra, ikiwa yule aliyezini ni barobaro kuzini na msichana bikra. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sual: nina mume wangu, mara ghafla nimekuwa mimi nina wanaume, kila mtu akimuona husema ni mwanamume wangu. Toba toka wafanyakazi mpaka wapicha njia, na nimesubiri na nimemsubiria, na sasa nasikia nimechoka sana. Mimi nina watoto naye mkubwa ana miaka 37. Utanishauri nini shekhe? Sijafanya chochote katika hayo mambo, na nikimwambia tuzungumze na watu wake na wangu hataki, asema hakuna mtu ataamini, na mimi nimechunga sana adabu na heshima yangu. Ama ufanyeje? Hilo ni kosa kubwa. Lao kuna mahakama za kisheria, angelitakiwa atoe uthibitisho na ushuhuda wa yote anayoyadai kwa tuhuma zote hizo anazokufanyia. Ikiwa itathubutu fabiha, kama haikuthubutu itakuwa ni tuhma. Ana haki ya kupigwa mboko 80 za tuhuma kwa mujibu wa sharia yetu ya Kiislamu. Lakini sasa hakuna hayo, wala halipatikani la yeye kusimamishiwa hadi iwapo atashindwa kutoa ushuhuda juu ya tuhuma hizo. Wapeleke watu wenye kusikizana naye na uwapeleke ahlu salah kwenye walio karibu na yeye katika marafiki, wamwelezee kosa hili, na lau kuwa kuna mahakama ya sharia wawatamtisha kihivyo, na ndivyo ilivyo. Akirudia fabiha, ndivyo itakiwavo. Kama bado uko, basi hayo hayaitwi ni maisha ya kuishi katika maisha ya ndoa, na huku kwajengeka dhana mbovu tu kudhaniana, hayawi ni maisha ya raha. Jaribu mbinu zozote za kupewa nasaha mtu kama huo. Kama haitowezekana, ni heri kuwa mbalimbali kuliko kuwa karibu na tuhuma kwa zisizokuwa na ushuhuda. Jaribu, jaribu, umwambie kila umuwezaye na apewe nasaha. Zikipata taufiki ndivyo tutakavyo. Basi ikiwa hazikupata taufiki, lile ambalo la masilahi lako unaliona, una haki ya kulifanya, kwa sababu wewe ndio unazozijua hizo dhiki. Shukran jazila. Sual: assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Naomba kukuuliza hivi, ni nini hukumu ya mtu ambaye ametaka suluhisho kwa jambo, lakini akatumia kumkumbusha mwenzake wema aliyomtendea, bimaana hakutaka kujionyesha au kuwa na riaa, ila mapatano tu. Nini hukumu? Je, kama ni makosa, poa poa hizo. Kutatakiwa kufanyike nini ndiyo mkosaji awe sawa? Shukran. Ama kukitokea tatizo kama jinsi lilivyobaini katika hili suala, na ikawa katika njia ya kutatua ni mmoja aeleze wema alomtendea mwenzake, si njia ya ria wala kejeli wala kashifa wala kujionyesha, ili tu pengine atalainika, basi sioni kwamba kuwa kuna ubaya hapo, maana hukumsimulia kama kumwambia angalia tulivyokuwa tumetangamana, Alhamdulillahi, mambo yalikuwa yenda mazuri. Mimi kibarua changu nilicho nacho au biashara yangu ndogo ndogo ninayoifanya ilikuwa pia nikikidhi mahitaji yako kama mume ama kama kwa upande mwingine, basi ni vizuri, haina haja kuendelea na uchesi, turudiane ili tuzidi kufanisha mambo, kusaidiana, kukidhiana haja, ili na ule wema tufanyia nao, ama hata ule wema ambao nilikuwa pia kiufanya kwa lengo la kukusaidia urudi kama kawaida, kwa kupatana mapatano ambao ni kheri kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema. Sio ni kwamba kuwa kuna ubaya kwa hapo, kwa sababu njia ya kulainisha mambo ili mambo yarudi kama jinsi yalivyokuwa. Tayib, swali jingine linasema, na je kama pia mathalan ni mke ametafuta njia ya kusuluhisha mambo kwa kuendeleza kusudi au kwa kumwelezea kusudi mume afahamu kwa nia ya suluhu, sio ria, na mpaka pengine kueleza neema za mume, sioni kwamba kuwa kuna ubaya ikiwa njia tutakurubisha maslahi. Biidhnillahi lkarim, innamal a'malu binniyat au binniya wal umuru bimaqasidiha, wallahu a'lam. Swali langu, niko na kazi na wazazi wangu wako na haki kutoka kwangu ya kuwa support. So for the name of Allah, ndivyo alivyoandika na natemka alivyoandika, na wasupport wote wawili, lakini kuna shida upande wa babangu. Nikimtumia huwa anazitumia kunywia pombe. Sasa nikiacha kumpa pesa na niko na uwezo, nitaandikiwa dhambi na Allah, na ni Wakristo sio Waislamu. Ikiwa watuma kwa lengo la kumsaidia mama mwenyewe amekutegemea na wewe mwenyewe wamfanyia ihsani, isipokuwa baba akizipata huzipuria kwenye ntindi ama pombe, basi tafuta njia nyingine za hiki kiwango kimfikie mzazi wako, kisipiche kwa babako kwenda kudumisha pombe na hali ya kuwa mama ana mahitaji mengine. Hii itakuwa ndio njia suluhu. Ama kumkata kabisa, na ni babako pengine pia humnyoshea mkono, mpe kiasi cha nia yako kuwa yeye kujimudu kimaisha. Lakini ikiwa taendelea kinamna hiyo, basi itakuwa kule kumnyoshea kwako kwa kiasi cha kudumu maisha, na ni mzazi wako, fabiha, akenda kuzitumia kinamna nyingine, basi yeye ndiye itakuwa ni masul. Lakini pia simama kidete katika kumrekebisha. Likipata suluhu ndivyo itakiwavo, likikosa suluhu una haki ya usaidizi kwa upande wa maisha yake, atakavyokufanya itakuwa ni yeye na Mola wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suali lingine, msichana aliyefariki zaidi ya mwaka mmoja anamjia baba yake katika ndoto na akimlalamikia juu ya mtu aliyezikwa karibu naye, akimuudhi kwa mateso ya kaburi lake, na kumuomba baba yake amuokoe. Alimjia kwa ndotoni mara tano, mpaka baba akawauliza mashehe. Mashehe wakamwambia amuhamishe katika kaburi lingine. Cha kushangaza ni kuwa mwili wake hajaoza. Subhanallah. Kisha akasema hivyo, mwili wake uoze usioze kwa kulingamana na mwenyewe alivyo. Lakini kwenye hili tatizo kwanza la hawa mashekhe walioulizwa Wakasema amuhamishe huu baba, amuhamishe kwa maana amfukue, ende akamzike pahala pengine, na huko pahala pengine akipacha alokuwa rafiki yake ambao ni wancha mwingine, na maudhi akiwa ni hayo hayo. Hizi ndoto za kishetani shetani kutaka kumtoa mtu katika dira. Kwa maana tukiangalia maisha ya kaburini, hata wakazikwa wawili kwenye kaburi moja, ubavu kwa ubavu, mmoja akiwa una mateso hucheswa, haimfikii aliyoko ubavuni mwake hata hisia moja, na mwingine ikiwa huneemeshwa, mwingine haipachi kabisa neema yake. Hayo ni katika yanayohusiana ya waliozikwa pamoja, ikiwa mmoja uko kwenye adhabu na mmoja uko katika neema. Huu hapachi neema ya huu na huu hapachi adhabu yake. Leo iweje alotoka duniani uko kwenye jirani ya kaburi lake, echi humuudhi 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 kwa yambo gani? Na yeye hajajijua alipo. Kuna na kutoka makaburini, yeye kuneemeka kwa pepo ama kucheseka kwa moto, hajajielewa. Kisha iwe sasa kuna maudhi yeye humfanyia mwenzake. Hizi zote ni adghathu ahlam, ndoto ndoto za kipuzipuzi zisizokuwa na misingi, bali ni katika michezo michezo ya kishetani kutaka kuntoa baba kwenye dira ili ende akantimbue, amfukue, ampeleke kwengine. Huko atakapompeleka ajuaje tapacha jirani mzuri ama tapacha jirani mbaya? Chutieni akili kwenye baadhi ya mambo na baadhi ya ndoto, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi. Tunakukumbushwa katika dini mtu afiche neema zake. Mimi naishi na mzee wangu na anapenda kueleza maisha ya watu wake kwa watu ambao hawana wema. Wanipa shauri gani shekhe? Niendelee kumpa taarifa ya harakati za maisha yangu ama nimfiche? Endelea kumpa ukipachacho katika yeye kujimudu kimaisha kwa kazi uzifanyazo, ikiwa umeligundua hilo, kwani la muhimu zaidi ni wewe kufaidika kwa ukipachacho, afaidike mzee wako. Si lazima ya kuwa yote ni lazima umwambie, hususan ikiwa kumepatikana ila hiyo. Istainu ala injahi lhawaiji bilkitmani, takeni msaada kwa kukamilikiwa na neema zenu kwa kuzificha. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema husudiwa. Waweza ukahusudiwa na ukaathirika, akakosa babako chenye kumfanya alumbe na kueneza na kujisifu. Na hii ni mitihani kwenye baadhi ya wazazi wetu. Kuna baadhi ya wazazi hupenda kujisifu kwa mapato ya watoto wao bila akukumbuka dhara ambalo laweza kumfikia mtoto wake na yeye ikawa ndio sababu. Mimi nakushauri usimkatishie msaada kwa kuwa mbabako, pengine punguza kumwambia mengi katika mapato unaoyapata na kazi unazoruzukiwa na Mungu, isije ukapigwa tomo ama ukagongwa kihasadi na jito la husuda, ukakosa wewe akakosa na yeye baba. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Shekhe, hii wirdu Nawawi vipi yafaa kuisoma? Shukran wa jazakumullahu khairan. Wirdu Nawawi ni zile ad'iya ambazo amezileta Alimamu Nawawi, ziko sana katika vitabu, wamesema wenye kusema kwenye wanavyoni, na vitabu vimechungwa na wanavyoni wakubwa wakubwa, vidogo vidogo vya ad'iya ambazo nyingi ziko zilizonaswa na Imamu Nawawi. Mimi pia nimezisoma, ni dua mzuri alhamdulillah.
Unaweza kuzitumia na hamna mushkili wowote insha Allahu taala. Wallahu alam. Shekhe, utanipa nasaha gani mimi na mnyumba wangu au na mnyumba wangu mke wangu katika safari hii ya maisha ya ndoa? Nasaha nitakazokupa, fala tasra fi talabi talaqi min azauji, usifanye haraka katika kutaka talaka kutoka kwa mke na wewe ukawa mwepesi wa kumpa. Bal alaiha an tasbira, kwanza yeye asubiri. Watatahammala almar'ata tilwa alukhra, na atahammal huu mwanamke jambo likifuatia jambo, hatta idha ayisat min as-salah, mpaka akikata tamaa na maslaha huyu mke. Walislahu khair, ambapo maslahi ni khairi, fala ba'sa, itakuwa hapana ubaya kulitaka hilo. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kad ja'ala likulli dhiqin faraja, amejalia kila dhiki kuwa na faraja. Lakini an yakuna ala hawaha fi kulli shay, kuwa kwa matamanio yake tu mwanamke kwa kila kitu alitakalo, mara ni yate, mara hivi mara hivi. La yambaghi minha dhalika, haimpashi yeye kuwa mfano huo. Ama wewe pia, alla tasra, usifanye haraka, fi ijabati zawjati, kumjibu mke, idha talabati talaka, kitaka talaka. Lianna almar'ata naqisatu aqlin, kwa sababu huyu mwanamke ni mpungufu wa akili. Fakad tatlubu talaqa, huenda akataka talaka, fi hali ghadhabin, kwenye hali ya kukasirika. Thumma tandamu nadman adhiman idha waqa, kisha akajuta majuto makubwa sana ipichapo ile talaka. Nasaha nyingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni na wao kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran, musiwashike wanawake kwa lengo la kuwadhuru. At-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, chunga haki zake, achunge haki zako. Kuwa na dhana mzuri kwake, awe na dhana nzuri kwako. Mpe nasaha, akupe nasaha. Hao ndio maisha yatakiwao katika safari ya ndoa. Hizi ni nasaha fupi ulizozitaka kwenye nyingi nilizokuachia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suali lingine linasema, nina mwanamke ninataka kumuoa, lakini nimeweka nia ya kumwacha. Vipi talaka? Ndo wangu we. Kikwetu husema huyachekwa huchua, hujachekwa changa chombo kuondoka, wachua chombo kisimeme hapo hapo. Mtu huweka nia njema mzuri, na malengo ya ndoa ni malengo ya kudumu. Yoyote kati ya wawili ansitiri mwenzake. Talaka ni dharura za mwisho ambazo hakuna namna. Maslahi ni mke atoe ni mume atoe talaka, ama mke aombe talaka, ama ajikomboe. Kukikosekana hayo, hakuna la kuatana. Sasa wewe hujaoa upanga kuata. Ajmaa alfuqahau, wamejikusanya wanafikihi ala anna talaqa la yaqa'u qabla nikahi, talaka haichuki, talaka haipichi kabla ya kuoa. Na hili watu wa fiqhi wamelitolea dalili kwa neno la Mwenyezi Mungu alilolisema. Kasemaje Mwenyezi Mungu? Idha nakahtumul mu'minati, munapowaoa waumini wa kike, kwa maana munapofunga ndoa, ndoa imechangulia mwenetu.
Thumma talaqtumuhunna, kisha mukawataliki. Kwa hivyo nikaha kisha talaka, ni kuoa kisha kuwata. Faqad rattaba au rutiba talaqu, imepangwa talaka ala nikahi, juu ya nikaha. Kwanza nikaha ndio kisha talaka. Wa atafahu, kisha Mungu katika aya kaiatifia, kaiunganisha kwa thumma, thumma allati, thumma ambayo tufidu tartiba maa tarakhi, inaoleta faida ya mpango, utaratibu pamoja na kuchelewa. Nikaha kisha talaka, lakini kwa sababu. Na wakatolea dalili watu wa fiqhi, la talaqa qabla nikah, hakuna talaka kabla hujaoa. Huu ndio msimamo ninaojua kwa kutegemea wanavyoni wetu walivyozungumza katika mushkili kama huo. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Suala lingine, Sheikh, mke mkuu ni kweli idhini ni yake mwenyewe na anaweza olewa bila ya walii? Fuqaha wetu wa zamani na wa sasa na maulama tegemewa wanaojulikana kama fuqaha dunia watuambia, fazawaju lmar'ati bighairi waliyin, ndoa ya mwanamke bila ya walii, kuuzishwa mwanamke ama kuolewa mwanamke bila ya walii, batilun inda jumhuri lulamai, ni batili ndoa hii mbele ya jamhuri ya wanavyoni. Tena mwenye kuolewa sawa awe bikran kana au thayiba, awe mwanamwali bikra ama awe ni ritimale ashaolewa. Adhina laha waliyuha au lam yadhan, aidhinishwe ama asiidhinishwe, idhini iko kwa walii wake kwa wote wawili. Ibnu Qudama rahimahullahu asema annikahu la yasihu illa biwaliyin, nikaha haisihi, ndoa haisihi mpaka kwa walii. Wala tamliku lmar'atu tazwija nafsiha, wala mwanamke hamiliki kujiozesha mwenyewe, wala ghairiha, wala kumuozesha mwingine, wala taukila ghairi waliiha, ama kumwakilisha si kuwa walii wake, fi tazwijiha, katika kumwozesha yeye. Fa in faalat, akifanya hivyo, lam yasihi nikahu, nikaha haisihi. Wallahu alam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la nikaha illa biwaliyin, awe kijana mwanamwali ama awe amechanguliwa kuolewa. Na ni hadithi aliyoipokea At-Tirmidhi wa Abu Dauda wa Ibn Majah, wal hadithu sahahahu al-Albani rahimahullahu fi sahihi at-Tirmidhi, juzu ya kwanza safha 318. Na akasema tena Mtume, ayyuma mra'atin nukihat bighairi idhni waliyiha, mwanamke yoyote aloozeshwa bila ya idhini ya wali wake, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, mara tatu ndoa yake ni batili. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, mtu katika sakarati lmauti akawahi kutimka talaka kumwambia mkewe, si mke wangu tena, nimekuacha. Vipi hapo shekhe? Asema ulama, amma talaqu fa innahu yaqa'u, ama talaka hakika hupita. Inkana akilan, atoapo talaka awe ni mtu na akili yake, una akili, mukhtaran, tena kwa khiari. Lakin tarithuhu inda jumhuri aimmati lislam, lakini humrithi yeye mbele ya jamhuri ya wanavyoni wa Kiislamu. Na hili jibu Ni madhehebu ya Malik na Ahmad wa Abi Hanifa wa Shafi'i fi lqauli alqadim, Shafi'i kwa kauli ya zamani, kwa sababu ana kauli madhehebu ya zamani na madhehebu ya sasa. Kauli ya zamani aliyoitoa kwenye masala na kauli mpya ambao waliitoa baada ya hapo, kama qadha bihi Uthman ibn Affan, kama alivyokidhi na kuhukumu Uthman bin Affan kwa mke wa Abdurrahman bin Auf, fa innahu talaqaha, hakika alimwata fi maradhi mautihi, katika maradhi ya kifo chake. Fawarathatha minhu Uthman, akamrithisha yeye Uthman. Wa alaiha an ta'tadda, pia ni juu yake akaeda abada alajalain min iddati talaqi, kutoka eda la kuachwa, am iddati alwafati, ama eda la kifo. Wa amma in kana aqluhu qad zala, ama ikiwa akili yake imeondoka akaata na yeye uko kwenye hiyo sakarat, fala talaka alayhi, itakuwa hakuna kupicha kwa hiyo talaka. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Suala jingine linasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuacha? Naam, kuna Ibnatu Jun ambaye kiswa chake kiko kwenye Bukhari. Kuna Fatimatu bintu Dhihak ambaye kiswa chake kiko kwa Ahmad. Amima bintu Sharahbil kisa chake kiko kwa Bukhari. Fahaulai mimman talaqahunna an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hawa ni katika wale ambao Mtume aliwataliki kabla dukhuli bihinna, kabla ya kuwaingilia. Waqad talaqa an-nabiyu Hafsa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaliki Hafsa. Thumma rajaaha, kisha akamregea. Qala lahu Jibrilu, ambao Jibrili alisema kumwambia yeye, bi amri min Allahi azza wa jalla, kwa amri itoka kwa Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Raji Hafsa, kumwambia nregelee Hafsa, fa innaha sawamatun qawama, ni mwanamke mfungaji mwenye kufunga, ni mwanamke mwenye misimamo halisi ya kidini. Wa annaha zawjatuka fil janna, na kwamba huyu ndiye mke wako peponi. Kwa hivyo Mtume aliwahi kuata. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, ustadh, talaka tatu hupicha tatu ama hupicha moja? Shukran. Ikhtalafa alfuqahau fi talaqi thalathi, wamekhtalifiana wanavyoni wa fiqhi katika talaka tatu. Warajihu annahu yaqa'u wahida, na kauli yenye nguvu ni kuwa talaka tatu huhesabiwa hupicha moja. Sawaun talaffadha biha bikalimatin wahida, sawa awe ametemka kwa kilima kimoja, ka kaulihi anti taliqun, au talaffadha biha bikalimatin mutafarriqa, au akatemka kwa vilima tofauti. Aweza kumwambia nimekuacha mara tatu, ama mutafarriqa ka kauli anti taliqun, anti taliqun, anti taliqun. Wa hadha makhtarahu Sheikhul Islam, msimamo huu na kauli hii ndiyo aliyoichagua na kusimama nayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Warajahahu Sheikh Saadi rahimahullah, kaitilia nguvu na kuirajihisha Sheikh Saadi rahimahullah wa Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, Shekhi, kuoa na kuacha mpaka utemke kwa Kiarabu? Kuoa na kuacha mpaka utemke kwa Kiarabu? Naam, suala zuri. Arrajihu min aqwali ahli alilm, yenye nguvu, lenye nguvu katika maneno ya wenye elimu rahimahumullahu ta'ala, anna nikaha wattalaqa, ni kwamba nikaha na talaka yasihani bighairi alarabia, husihi na kupicha bila ya lugha ya Kiarabu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu'ul Fatawa volume ya 15 safha 449 Asema fa inna talaqa wa nahwahu, hakika talaka kuwata na mfano wake, yathbutu bijamii hadhihi lanwai min allughat, huthubutu na kupita kwa sampuli zote hizi za lugha. Idhil madaru ala almaana, kwa sababu msingi kwa maana ya unalolisema. Na imekuja katika Almawsuatu Alfiqhiya volume ya 11 safha 175, dhahaba jumhuru lfuqahai, wameenda kwenye msimamo jamhuri ya watu wa fiqhi, ila anna man lam yuhsin alarabia, kwamba yoyote ambaye hajui lugha ya Kiarabu kwa uzuri, yasihu minhu aqdu nikahi bilisanihi, kutasihi kwake kufunga ndoa kwa lugha yake, liannahu ajizun amma siwahu, kwa sababu ameshindwa kwa lugha nyingine. Fasaqata anhu kal akharin, ikapomoka kwake hilo kama kwa wengine. Wayahtaju an yatiya bilmaana alkhas, kunahitajika alete maana khas, bihaithu, kwa namna yashtamilu ala maana lafdhi alarabi, la kusanya maana ya temko la Kiarabu, ambapo ukisema kwako huwa nkuata, ama ukisema kwako huwa nkupicha lile ambalo ni la ndoa. Nikiahidi kumwacha. Tayib, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kuna hili suala ambalo nimelipita lililoulizwa, nikiahidi kumwacha mke talaka ya picha, nikiahidi kumwacha mke talaka ya picha. Hapa twataka tufahamu kitu kimoja. Waambiwa i'lam anna alwa'da bitalaqi, ahadi ya kutaliki, ahadi ya kuacha, la yakunu talaqan, haivi nkuacha, haivi ntalaka. Falladhi alzama nafsahu, yule aliilazimisha nafsi yake, biannahu sayutalliqu zawjatahu, kwa kuwa atamuata, atantaliki mke wake, ba'da mudhiyi arba'ati ashhurin, baada ya kupita miezi minne, thumma lam yutalliq, kisha asitaliki, fa innaha lam takun mutallaqatan, havi ni mwenye kuwatwa, bimujarradi alwa'di, kwa mujarradi wa mtu kuweka ahadi. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Ulimi, sikia hili swala lingine anauliza huyu, ulimi ukatemka nimekuacha ulimi ukatemka nimekuacha talaka ya picha. Nafikiri alianza kuuliza ulimi umenichangulia, badala ya kumwambia mke wangu na kutaka, ulimi ukatemka nimekuacha talaka ya picha. Swala zuri sana. Abu Bakar asema la khilafa, hapana khilafu, hapana tofauti, annahu idha arada an yaqula lizaujatihi, mtu atakapokumwambia mke wake twalabtuki, nimekutaka, fasabaka lisanuhu, ulimi ukanchangulia, faqala talaqtuki, akasema nimekuwata badala nakutaka, annahu la talaqa fi, hakuna kupicha kwa talaka kwenye tamko hilo. Yamesemwa kwenye juzu ya 7 safha 386 katika Al-Mughni li Ibn Qudama. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Huyu mwingine auliza, shekhe, ni lazima kushuhudisha katika talaka? Ni masuala yaliyoko kwenye dira ya milango tulonayo. Al-ishhadu ala talaqi, ulama wasema kushuhudia juu ya talaka, kuwatwa mtu kushuhudia, famasalatun ukhra, haya ni masala mengine. Wa huwa mahallu khilafin baina alfuqaha, ni pahala pa tofauti kati ya watu wa fiqihi. Lakini waljumhur, jamhuri ya watu wa fiqhi, ala annahu la yushtaratu lishhadu, haikushurutishwa kushuhudisha wakati wa kuwata, wala yajibu, wala halipasi, si wajibu, bali yustahabu, bali imependekezwa, imesunishwa.
Wa masalatu lishhadu hadhihi, na masala ya kushuhudisha haya, tadkhulu fi jamii anwa'i talaqi, huingia kwenye sampuli zote za talaka. Sawaan kana bilafdhin sarihin, sawa iwe kwa temko wazi, au bikinayatin, ama kumuata kwa kinaya. Nawa biha zauju wuqua talaqi, alonuia mume kuchuka ama kupicha talaka kwa ile kinaya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, Sheikh, nini hukumu ya aliyenuia talaka lakini hakuitamka? Amenuia kuchiania lakini hakuitamka, fala yakau talaq, talaka haipiti. Walaysa fi dhalika khilafun baina ahli alilm, na hapana khilaf, hapana tofauti kati ya wenye elimu. Famujarradu niyati tatliqi, mujarrad wa mtu kuweka nia ya kuacha, min ghairi lafdhin, bila ya temko, bila ya kutemka kuacha, la yaqa'u bihi talaqu, talaka haipiti. Ulama wasema walaysa almuradu bihi, hayakuwa makusudio ya talaka mujarradan niyati walqasdi litatliqi, ni mujarradi wa kutia nia na kukusudia talaka au kuacha. Idh la yalzamu biha talaqun ittifaqan, kwa sababu hailazimu hiyo talaka kwa itifaki ya wanavyoni. Wakadha man i'takada, hivyo hivyo kwa faida ya watu wa fiqhi, mwenye kuitakidi annahu talaqaha, kwamba amentaliki amemwata, thumma tabayyana lahu adamu, kisha ikambainikia kutomuata, fala yalzamuhu talaqu ijmaa, hainlazimu yeye talaka kwa ijmai ya wanavyoni. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Je, mtu aweza kumwacha mke akiwa na mimba? Tayari tumelijibisha hili swala na limekuja tena na hukariri na hakuna wasiwasi. Talaka hupita ukimwata mwanamke akiwa na mimba. Suala lingine asema huyu bwana, salatu naria ni ipi na yafaa? Naam, Bakru Abu Zaid asema katika kitabu chake, as-salatu nariya hiya naw'un min as-salawati allati ibtada'aha as-sufiyya. Hii salatu nariya ni sampuli katika sala ambayo walizusha masufi, wala asla laha fi shari'ati al-islamiyya, haina asili katika sharia ya Kiislamu. Asema huyu mwanachuoni, wala shakka, na hapana shaka, anna hadhihi alkalimati, kwamba hivi vilma vinavyopatikana katika salatu naria, lam tathbut wa lam tasih ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hayakuthubutu wala haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad ishtamalat ala ibaratin shirkia, na swala yenyewe vilma vyake vimekusanya ibara nyingi za kishirki, wa ghuluwi na ghuluu fi nabii sallallahu alaihi wasallam, wa nisbati af'ali lahu, na kutegemezea vitendo kumtegemezea Mtume. La yasihu an tunsaba, vitendo ambazo hazisihi kunasibishwa kutegemezewa illa lillahi azza wa jal, isipokuwa Mwenyezi Mungu azza wa jal. Kakadhai lhawaiji, kumetajwa kama kukidhiwa haja vile vile wahalil uqadi, kufunguliwa funguliwa vifundo, yani kuchachuliwa chachuliwa, wa tafriji lkurabi, kufarijiwa mazito, naili raghaibi, kupata matlaba na matakwa, wa husni lkhawatimi, ambapo Mwenyezi Mungu azza wa jalla asema 62 Suratu Naml, amman yujibu lmudtarra idha daahu, nani anayemjibisha mwenye kupatikana na matatizo apatikanapo na matatizo wakati anapomwomba yeye. Wayakshifu sua, na anayeondosha matatizo nani? Wayajalukum khulafa al-ardh, na alowafanya nyinyi ni makhalifa katika ardhi. Jamani, ailahum maa Allah, pana mola pamoja na Mwenyezi Mungu aliyefanya haya? Qalilan ma tadhakkarun, ni wachache nyinyi mnaokumbuka. Hili ndilo jibu.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.